Okay, welcome back to my YouTube channel. My name is Black Star Music TZ, producer from Goro Sound Music. Nipende kukaribisha ewe mdau mfuatiliaji wa tutorial zangu za FL Studio. Kwa wale ambao ni mara kwanza kabisa kufika kwenye hii channel, basi nikuombe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video ili wa kwanza kupata video mpya pindi ninapokuwa na upload video mpya kwenye hii channel yangu ya Black Star Music TZ. Na kwa wale ambao tunaenda nao sambamba, wamesha subscribe my channel, wamekuwa wana family, basi leo I hope kwa kukuletea hiki kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kwa namna moja ama nyingine, kuendelea kujifunza namna gani ya kupiga biti mbalimbali, biti za miondoko tofauti tofauti. Ya leo hii ni biti ya reggae beat like Lucky Dube, japokuwa nimepiga kwa namna nyingine, ila ni the same way kama Lucky Dube. But I hope utaenjoy, utajifunza vitu kadhaa kutoka kwenye tutorial, na unaweza ukafanya sampling ya hii beat ili kupata the way sound ambayo mimi nimeipata. Nimepiga vitu 10 tu mpaka beat yangu imefikia kwenye kiwango ambacho msanii anaweza akapata feelings na emotion ya kuimba na kupata vitu kadhaa kuongezea kwenye mashairi yake ambayo ameandika at home. Make sure akaja studio akaanza kufanya project yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa vinabadilika kulingana na muziki vile ambavyo una sound. Sasa hii ni beat ambayo ina sound poa, na kwenye mixer track nimeingiza kila kitu, ila kama unavyoona nimemix vitu vichache sana kwa kutafuta sound ambayo itakuwa ina sound better. Kwa hiyo nitakuonyesha the way ambavyo nimepiga, na kama kuna kitu ambacho nimekimix au nimekiwekea baadhi ya effects, basi nitakuonyesha pia jinsi ambavyo au effects zile ambazo nimeziweka. Kwa tutaanza moja kwa moja kwenye kitu cha kwanza ambacho ilikuwa ni hii chords za kwanza kabisa ambazo nimezitoa kwenye M1. Yes, kwa wale ambao wanawatumia EM1 inatoka kwenye Korg, kwenye zile plugins za Korg, ni moja kati ya plugins za Korg. Kwa ni plugin ambayo iko na sample nyingi, na sample nyingi za hii plugin unaweza ukapiga mziki wowote ule ambao wewe, yani ni plugin ambayo ina uwezo wa kupiga mziki wowote, iwe ni afropop, iwe ni zuku, iwe ni sebene, iwe ni yani iwe gospel, iwe bongo flava, iwe singeli. Kwa ni plugin ambayo iko na sound nyingi sana, yani iko na sound za guitar, iko na sound za piano, iko na strings, iko na pad, iko na brass, iko na flute, iko na saxophone, iko na yani everything kipo kwenye plugin na venye sound tofauti tofauti. Kwa kodi ya kwanza nilipiga piano ambayo ina sound hivi. Yes, kama hivyo. Sidhani kama nilimix. Yes, kama jinsi ambavyo tunaona sijaimix, ila nimeingiza ndani ya mixer track. Kitu kingine ambacho nimekifanya ilikuwa ni drums. Baada ya kutoka hapo nikaja kupiga drums. Drums zangu nimepiga simple sana kama jinsi ambavyo naona. Nitazima vyote, nitaanza kimoja. Kitu cha kwanza ilikuwa ni kick ambayo ina sound kama hivyo. Nikaumanisha na rim shot zikawa zina sound, yeah. Nikaweka hi-hat, nikaongeza na open hat. Yes. Nikaja kuzichange the way vile ambavyo zina sound ili niweze kupata feelings ya drums kwamba kwenye mziki wangu ziwe na drums ni hizo hizo, la kuna vitu ambavyo nimevibadilisha ili kupata ladha zaidi ya mziki. Kwa kwenye hiyo nikabadilisha step ya kick ikawa na sound hivi, step ya kick, yeah, tin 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 tin. Yes, hicho tu ndo ambacho nimekibadilisha, vitu vingine vina sound vile vile. Yeah, yes, kama hivyo. Kwa very simple. Yeah, nikaja kupiga chords kama chords ambazo zina sound kama hivi, chords kama chords nimezishika kwenye key F, F major, F flat major ina sound kama hivi. Yes, baada ya kushika kwenye key F major nikaja kuitranspose kuja kwenye key B. Yes, kwa na yenyewe itasomeka key B major kama hivyo, major scale. Kwa ina sound better. Yeah. Nice chord, nice chord, nice chord. Yes, nikaja kupiga melody ya kwanza ambayo nimeitoa pia kwenye M1. Nimeunganisha vitu viwili, vyote nimevitoa kwenye M1. Kitu cha kwanza ilikuwa ni hii hapa, nimeitoa kwenye selected kote ambako nimepita kwenye select. Sasa yes, so make sure tu kwamba nimetoa kwenye M1, nimeselect sehemu zote ambazo nimepita wakati natengeneza sound. Kwa hiyo haijanipa intentionally kwamba ni wapi ambapo nimetoa hicho kitu, maana nilipita kwenye piano, kwenye wood, kwenye bass, kwenye bright, kwenye acoustic. Kwa sijapata intention ni wapi ambapo nilipata hii sound. Kwa ile ina sound kama hivi. Kwa unaweza ukaitafuta pia kwenye M1 kama unayo hiyo plugin, unaweza ukaitafuta sound kama hii. Yes, kama hivyo. Nikaja kuunganisha na M1 nyingine ambayo pia nilipiga kwenye Guitar and Plucked, nikapiga stereo hump zikawa zina sound hivi. Yes. Hiyo ni melody ya kwanza. Nikaja kwenye melody ya pili ambayo nilipiga kwenye plugin ya M1 na Hypercurves. Kwenye Hypercurves nilipiga kitu ambacho kinaitwa malimba. Yes, najua wote mnakijua. Kwenye Hypercurves nikapiga malimba ikawa ina sound kama hivi. Yes, hizi malimba ni kama nimezimix kidogo, nimeziwekea reverb tu kama hivyo, ni reverb tu. Nikaja kwenye M1 tena nikaja kupiga kwenye ya hii haijaonyesha tena na yenyewe, nilizunguka sana mpaka kupata hii sound. Kwa na yenyewe nikakopi na kupaste ikawa na sound. Yes, unaweza kuzunguka kwenye M1 hapo ukapata sound kama hiyo. Hii sidhani kama nimeimix. Yes, nimewekea EQ nikakata bass na frequency ambazo zipo kwenye high ambazo nilikuwa sizihitaji, zinachoma kwenye masikio. Kwa hiyo nikatoa bass na nikatoa hizo frequency ambazo zinachoma kwenye masikio, zinaweza zikawa ni kero kwa msikilizaji. Nikaja kupiga tena hii hapa, nimetoa kwenye ni melody ya tatu, nimetoa kwenye Nexus, inaitwa kwenye XP Guitar, inaitwa GT Clean Chorus. Yes, ina sound kama hivi. Yes, hii kabla sijaimix, hii nimeimix vya kutosha. Kabla sijaimix ikiwa na sound hivi. Kavu kabisa, ni kavu kavu kavu, so poa. Nikaja kuwekea chorus hii hapa, ikawa ina sound hivi. Yes, baada ya chorus ikalainika, nikaja kuwekea EQ, nikatoa frequency ambazo sizihitaji, ambao ni bass. Frequency ambayo nilikuwa sizihitaji ilikuwa ni bass tu, ko ikawa smooth kama hivyo. Nikizima EQ unaona kuna uzito, nikiwasha Yes, inakuwa ina sound kwenye mid na high. Nikaja kutumia Super Tape 6 Tape Stereo, Super Tape 6 Stereo hii hapa hii. Nikaenda kwenye preset nikachagua analog delay. Nilikuwa nataka delay, sikutaka kutumia delay za kawaida, ndio maana nimetumia delay za kwenye Super Tape huku ili inipe intention, yani inipe kile kitu ambacho nakitaka kwenye sikio zangu nikisikie. Kwa maana mimi kitu nikipenda, I hope na watu wengine pia watakipenda. Kitu ambacho mimi kitaniuzi, I hope na watu wengine pia kitawauzi. Kwa najitahidi kutafuta zile sound ambazo kuanzia mimi kwa, yani kuanzia kwangu mimi mwenyewe nitazipenda, na imani zikienda kwa watu wengine pia watazipenda. Kwa ikawa ina sound hivi. Yes, kama hivyo. Nikiziunga zote mbili, iko moja, okay. Na nikija kwenye melody ya nne ambayo ilikuwa ina melody nyingine ni ya tisa kama sikosei, niko tisa huko namba 9. Na kuna vitu 10 tu. Kwa hiyo hii ya tisa yenyewe pia ni Nexus, nimepiga kwenye XP guitar, nimepiga GT Jazz guitar Big Octave. Yes, alafu nikaimix kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza ni EQ ambayo ni FabFilter Pro Q3. Nikakata bass na frequency ambazo zipo kwenye upande wa low ambazo zilikuwa zina hizi ni jazz guitar. Sasa jazz guitar waga zinakuwa na bass, bass, bass kweli kweli. Kwa hiyo nilikuwa sihitaji bass kabisa. Kwa hiyo nikakata bass, nikapunguza pia frequency ya bass ambazo zinakuwa zina sound sound kwenye mid hapa. Kwa hiyo ikawa inasikika poa. Nikaja pia kuweka na super tape, nikaja kwenye upande, nikaja kuweka super tape, nikaja kuweka kwenye upande wa preset ya flanger ili jazz yangu iwe inaenda left right left right, isiwe inatulia center. Yaani sikutaka gitaa yangu itulie center, nilikuwa nataka gitaa iende center, yani iwe center iwe left iwe right, center left right. So delay wala so chorus. Hii ni flanger, preset ya flanger. Flanger inafanya sauti iwe haieleweki iko upande gani, iko center, iko yani iko left, iko right, iko center. Yes, kwa hiyo inakuwa ina pick sehemu zote, kwa hiyo ikawa ina sound hivi. Nikizima hizi effects ina sound hivi, kitu kikavu, nikiwasha, yes, kama hivyo. Kitu kingine ambacho nimekifanya, nikaja kupiga kitu ambacho kinaitwa saxophone kwa kutumia plugin ya Yamaha Pack. Nikaja kupiga saxophone inaitwa Wood White, yes, ikawa ina sound kama hivi. Yes, kama hivyo. Na sidhani kama nimeimix, nimewekea reverb tu ili kuilainisha. Naona ilikuwa curve kama jinsi ambavyo ina sound ni kavu, kwa hiyo nilivyoweka reverb ikalainika. Yes, kama hivyo. Yes, sasa amazing voice, yani ikilainika inakuwa na sauti fulani safi kabisa, sauti soft soft. Kitu cha kingine ambacho nikaja kukifanya ni kuadd log drums ambazo zitakuwa zina loose kwenye muziki wangu. Kwa hiyo log drums ya kwanza ni nikaona iko na high pass za juu, nikaja kuijazia na log drums ambayo iko na bass ambayo iko hapa chini, ikawa na sound hivi. Kwa hiyo zikaa zote mbili kwa pamoja zika sound, zina sound hivi. Yeah, zimepishana, ila ile ya juu ndio ambayo nilitaka isound kwenye beat na nilitaka iwe na more punch. Yes, nikaja kuweka na clash kidogo, clash. Yes, kama hivyo. Kwa Cha ukusini kusubscribe, kulike, kushare na kucomment my video ili wa kwanza kupata tutorial mpya kila ninapokuwa na upload video mpya kwenye channel yangu ya Black Star Music TZ. Na imani umeenjoy, na imani umejifunza vya kujifunza. Cha kwanza ni kusubscribe my channel ili wa kwanza kupata video mpya kila ninapokuwa na upload. Cha pili ni kucomment video hii ili nijue kitu gani ambacho na kinafuatia kufundisha au watu gani wanakuwa na uhitaji wa kitu fulani na kitu fulani. Kwa comment hapo kitu ambacho wewe unaona hauelewi au kitu ambacho unaona unahitaji msaada wa kuelekezwa. Kwa comment hapo, mimi nitapitia comment zako na nitajua ni kitu gani cha kukifanya kingine. Cha tatu ni kwa wale ambao wanakuwa wanahitaji private class, endeleeni kucomment hapo chini nijue idadi ya watu ambao wanahitaji. Cha nne ni kwa watu ambao wanahitaji plugin na sample, basi endeni kunitafuta kwa namba ambazo zipo chini hapo kwenye maelekezo. Chukua hizo namba nitafute, nitakugea sample na plugin ambazo unakuwa unahitaji. Mpaka hapo nakuwa sina la ziada, tusikilize beat jinsi ambavyo ina sound. Tukutane kwenye kipindi kijacho.